Ile sura ya 5, kitabu cha Marko ile sura ya 5, kitabu cha Marko ile sura ya 5 na ule mstari wa 25 hadi 34. Marko ile sura ya 5 mstari wa 25 hadi 34. Kama umefika sema amina. Kama umefika sema haleluya. Marko ile sura ya 5, mahali popote pale unapotufuatilia, wewe ambaye uko kwenye viwanja hivi na wewe ambaye uko hapo sokoni, fungua nasi kitabu kile cha Marko ile sura ya 5 na mstari wa 25 hadi 34. Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi. Mwambie jirani yako na kuteswa mengi. Mwambie jirani yako na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka mwilini mwake, mwilini mwake. Mstari wa 30, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa vazi langu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hile. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Nitaka kuona vigelegele na shangwe na makofi hapa. Wako wapi wanaoweza wakapiga makofi hapa? Mahali popote pale unaponisikia wewe ambaye uko ndani ya viwanja hivi na wewe ambaye uko hapo sokoni, naomba unifuatilie mahali popote pale unaponisikia. Unajua, nikianzaga kueleza habari za Yesu huwa ninakumbuka mbali Yesu alikonitoa. Nilizaliwa kule Sumbawanga ndani ya kabila la Wafipa, oh, ndani ya ukoo wa kina Sikazwe. Huwa ninakumbuka mbali. Yesu ni mtamu Bwana. Oh, Ifumbo mkikataa kuokoka jioni ya leo, Sumbawanga tumetupa uchawi, tumesema Yesu ni Bwana. Ukikataa kuokoka wewe mwana Ifumbo, Mbeya mjini wanaokoka Bwana. Ukikataa kuokoka Kilimanjaro wanaokoka. Ukikataa kuokoka jioni ya leo, Dodoma wanaokoka. Ukikataa kuokoka jioni ya leo, Morogoro Mvomero wanaokoka. Ukikataa kuokoka jioni ya leo, Dar es Salaam wanaokoka. Yesu ni Bwana. Kila mahali alipopita Yesu alitenda mema. Kila Alipopita yeye alitenda mema. Alipoenda kwa vipofu, vipofu walipata kuona. Alipoenda kwa wagonjwa, wagonjwa walipata kuona. Ninahubiri habari za Yesu, yeye aliyefufuka, aliyekaa siku 3 kaburini. Kaburi lilishindikana, mauti ilikimbia, jiwe lilivilingika. Oh, huyu Yesu Bwana, acha ninene habari zake. Mimi huwa ninamwita Mungu, maana amenitoa mbali, maana amenitoa mbali. Nimeona wasomi wakiokoka, nimeona wasiosoma wakiokoka, nikiona matajiri wakiokoka. Yesu ni Bwana. Acha tulete habari zake. Ndio maana tumekutana katikati ya kongamano hili ili kuleta habari za huyu mwanamume. Ukimpata huyu Yesu, wachawi hawezi kukuloga Bwana. Ukimpata huyu Yesu, aliyeiba ndoa yako lazima achie ndoa yako. Ukimpata huyu Yesu, watoto wako waliokosa ada lazima wapate ada. Ninampenda mwanaume Yesu, jina lake ni ngome imara, kila aliyelikimbilia lazima awe salama. Oh, alipoenda kwa vipofu, au vipofu walipata kuona. Alipoenda kwa viwete, viwete walitembea. Oh, vipofu walipata kuona. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, yeye aliyeketi, yeye aliye Alfa tena ni Omega, ndiye ninayeleta habari zake jioni ya leo. Ziko habari nyingi ulizozisikia kwenye kuchimba madini, ziko habari nyingi ulizoambiwa na wale wenye umbea, ziko habari nyingi ulizoambiwa kwenye mitaa yako. Hizo habari ni feki, lakini tunalo habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wanaonielewa wangemshangilia Yesu, makofi mengi na vigelegele kwa Jehova. Sema sawa sawa. Nakumbuka mbali wachawi waliniloga kule Sumbawanga. Wakati huo sijaokoka, wakati huo sijaokoka, wakafikiri wamenimaliza, wakafikiri wameniweza. Nimezaliwa ndani ya familia, baba yangu alikuwa katibu tarafa kabla hajafa, leo ni marehemu, lakini wakati ule baba yangu alikuwa katibu tarafa. Ninakumbuka wakati huo nimetoka pale chuo kikuu nikarudi nyumbani ili kusalimia wale wachawi wa kijiji kule Sumbawanga. Wakasema haiwezekani, watoto wa huyu jamaa wote ni wasomi, wengine wana fedha. Vikao vya wachawi vikatengenezwa, vikao vya wachawi vikatengenezwa. Ninalo neno jioni ya leo, mchawi yeyote aliyeweka kikao kwenye maisha yako leo tunamwashia moto, leo anawashia moto yule mtetea moto yuko kazini sasa, kama vile alivyotenda juu ya maisha yangu. Basi nimetoka pale nyumbani naelekea kuangalia marafiki zangu, nikafika njia panda, nikadondoka. Nilipodondoka watu wakanichukua, wakafikiri kama vile nimekufa. Kumbe pale nilipodondoka mwili wangu ukatoka pa, ukakaa pembeni. Kwa jinsi ya kawaida unauona mwili uko pale, kumbe lililobaki pale ni gogo. Mimi nimekaa pembeni, wakawa wamekuja wale wachawi, wakanibeba wakanipeleka mahali ambapo ni kinyumba hakina madirisha, kuna giza huko ndani. Nikamkuta rafiki yangu tulie logo wote wawili, yeye amekatwa tayari ulimi. Waliponifikisha pale, ile gogo lililobaki pale njia panda, wakalikimbiza hospitali, wakasema mtoto wa katibu tarafa kitu gani kimempata? Hakuugua malaria, hakuugua kwashiorkor, hajaugua chochote, ametoka tu kula chakula. Kila mtu alisema yale aliyoyaweza, kila mtu Alisema yale aliyoweza. Kwa nini ninakueleza ushuhuda huu? Yesu ametenda. Kila aliyemkimbilia Bwana lazima awe salama. Tumeona nguvu zake, tumeona uwezo wake, tumeona majibu yake, tumeona uwezo wake. Hakuna aliyeenda kwa Yesu akabaki kama alivyo. Waliponipeleka pale hospitalini, madaktari wanasema mnatuletea mtu amekufa. Lakini cha ajabu, lilo gogo likawa linatoa jasho. Mwambie jirani yako kuna watu huwa mnazika. Hebu mtikise jirani yako, mwambie kuna watu huwa mnazika, kumbe ni magogo. Mwambie kuna watu huwa tunazika, kumbe ni magogo. Leo lazima tuwachomoe katika jina la Yesu. Leo lazima tuwashughulikie katika jina la Yesu. Wanaopiga makofi wanapokea. Ndugu zangu wakasema, mnasemaje madaktari? Jamaa kafa. Ingekuwa nyakati hizi kuna mahali pa kuhifadhi maiti, manake leo nisingekuwepo hapa. Wakasema walipokosewa wakarudisha lile gogo nyumbani. Kumbe wachungaji wamekaa kwenye maombi, wanasema haiwezekani Sumbawanga kila wakati watu wanakufa, haiwezekani. Wakasema yuko Mungu sasa, ama zao ama zetu, haiwezekani kijana msomi namna hii afe kirahisi rahisi. Wako wanaomba, wako wanaomba. Nikiwa kule ndani nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 11, ikawa saa 12, ikawa saa 3, ikawa saa 4, ikawa saa 5, ikawa saa 6, ikawa saa 7, ikawa saa 8, ikawa saa 9. Simu zikaanza kupigwa kwenye vijiji vingine. Mtoto wa katibu tarafa kafa, mtoto wa katibu tarafa kafa. Wale wenye vielehele wakawa wanashangilia, kesho ni kande, tutakula kande. Nataka nikwambie mpango wa Mungu ni tofauti na wanadamu. Hapa ambapo akili za mwanadamu zinapofika mwisho, hapo ndipo Jehova anafanya njia, anafanya njia pasipo na njia. Pokea njia kwenye ndoa yako, pokea njia kazini kwako. Wanaopiga makofi wanapokea. Nasema haleluya, nasema haleluya. Wako wapi wanaweza kumshangilia Yesu hapa? Nasema haleluya. Wakati huo sijaokoka, ghafla nikashangaa watu weupe wameingia kwenye kile chumba cha giza, pa, nuru ikawaka. Wakamwambia yule mzee, anaitwa Mzee Kaimbi, mpaka leo sijawahi kusahau jina lake. We Mzee Kaimbi na timu yako, hata kama huyu jamaa hajaokoka, Mungu amemwandalia mema kwa ajili ya dunia, na kwa sababu ya hata kama hajaokoka huyu anaandaliwa kuwa mtumishi wa Bwana, na kwa sababu hiyo lazima mrudishe. Kama mmemchukua lazima mrudishe. Hamtakula nyama yake kama mlivyotaka kula nyama ya rafiki yake. Hatakatwa ulimi kwa sababu amekusudiwa na Jehova. Umekusudiwa na Jehova, ndio maana unapigwa vita wewe. Wanaonielewa wangeongeza makofi hapa. Yule mzee akaanza sasa, wakasema unajua sisi ni malaika, tunasema rudisha. Saa 9 hiyo tukawa tunarudi. Sitaki nikueleze muda huo walinipitisha wapi. Mbingu ipo, mwambie jirani yako mbingu ipo. Mwambie jirani yako, mwenyekiti hakutani, mwambie mbingu ipo. Mwambie jirani yako wewe endelea kufanya umalaya, mbingu ipo. Eti siwezi nikaokoka, bia nitamwachia nani? Mimi ni mzuri, ni misi Ifumo. Oh, nampenda mwimbaji mmoja anasema wakaka wazuri wako ndani ya Yesu, wadada wazuri wako ndani ya Yesu, utawakuta wamama wazuri wako ndani ya Yesu. Kama nipiga makofi mengi na vigelegele kwa Jehova. Huwa ninakumbuka mbali. Akawa anarudisha, anapigwa viboko, Anasindikizwa na wale malaika. Mwambie jirani yako, nalindwa na malaika. Mwambie nalindwa na malaika. Nami nakutamkia ulindwe na malaika kwenye ndoa yako, ulindwe na malaika kwenye biashara yako. Pokea hiyo neema. Wanaopiga makofi wanapokea. Nilipofika mlangoni, mwinjilisti tena safari nitaka nimlete hapa. Bahati yako nimekosa hela ya kumleta hapa. Angewashuhudia, amezeka sana yule mzee. Anatoka kule kijijini, na mimi nimezaliwa kijijini. Mwambie jirani yako, na mhubiri amezaliwa kijijini. Kule kijijini nilikozaliwa, mtu akifariki lazima kengele ikagongwe alfajiri, ili watu wasiende kulima, waje wale kande, waje wakaage mwili. Mwinjilisti anatoka kwenye geti la pale kwenye nyumba yetu, ghafla anakutana na mchawi yuko hapo. Yeye hanioni mwinjilisti, ila mchawi anamuona. Akamwambia, mzee, mbona huna nguo? Hebu mwambie jirani yako, wachawi hawanaga nguo. Mwambie jirani yako, wachawi hawanaga nguo. Unajua ukija kwa Yesu, Yesu Bwana anakufundisha kuvaa, anakufundisha kupiga perfume. Ukija kwa Yesu Bwana, raha. Mahali popote pale unaponisikia. Mwinjilisti akamwambia, umefuata nini hapa? Akasema, mwinjilisti, kabla hamjaniua, huyu kijana ni balaa, hata kama hajaokoka, huyu kijana ameandaliwa, nimemrudisha. Hicho kilichoko huko ndani sio binadamu, ni gogo liko humo. Nimewageuza macho yenu, nimegeuza macho yenu. Kilichoko humo sio Benson, acha niwarudishie. Akaingia, ndugu zangu akashika mapanga. Unajua makatibu tarafa wanalindwa na polisi, polisi wakaingilia. Akasema, kabla hamjanipiga naomba nimrudishe huyu kijana. Akaingia pale katikati ya gogo, alipoligusa paa, nikatokea kwenye gogo. Acha uvivu, mpigie Yesu makofi wewe. Nikamwambia, mlikuwa mnalia nini? Maana mimi niko hai. Wakasema acha utani, toka jana umedondoka. Nikasema hapana, hilo lilikuwa gogo. Huwa mnazika magogo. Yesu mtenda miujiza ametutuma hapa. Wachungaji wakaja wakaanza kusema, ndio maana nawapenda sana wachungaji, wabarikiwe wachungaji wanaofanya kazi ya Bwana kwa uaminifu. Wakaingia wale wachungaji, nikashangaa wachungaji wanasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Na mimi nikasimama pale nikasema pa, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yaani nakwambia, unajua kama hujawahi kutendewa na Jehova huwezi ukaelewa. Naelewa kitu ambacho huyu mwanamke wa Marko sura ya 5 ule mstari wa 25 alichotendewa. Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12, Biblia inasema amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo kisimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Biblia inasema mwaka wa kwanza alipelekwa hospitalini. Kwa lugha ya Tanzania ningesema alipelekwa Amana, alipelekwa Muhimbili, alipelekwa hospitali ya kanda ya Mbeya. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Biblia inasema aligharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Biblia inasema kila mahala alienda, kwa lugha ya Tanzania na nchi ya wakati huo, inawezekana ningesema alipelekwa India, hawakutibu tatizo lake. Alipelekwa Marekani, hawakutibu tatizo lake. Miaka 12 huyu mama Aliteseka huyu mama, aliteseka. Nani wa kumsaidia? Maana Biblia inasema mali zote alizokuwa nazo, vitu vyote alivyokuwa navyo, aligharamia kwenye matibabu yake, aligharamia kwenye matibabu yake. Ninaongea na mtu mmoja hapa, inawezekana wamekwambia hii kansa haiwezekani kupona, inawezekana ili jambo haliwezekani. Oh, yuko mtenda miujiza asiyetenda. Oh, madaktari wanaweza wakafika mwisho, yeye hawezi kufika mwisho. Ndugu zangu walifika mwisho, familia yangu ilifika mwisho. Anafanya njia pasipo na njia, anafanya njia pasipo na njia. Huyu mwanamke amegharamiwa vitu vyote, maana yake alikuwa na ng'ombe aliuza ili kutibu hilo tatizo lake. Alikuwa na mifugo aliuza ili kutibu hilo tatizo lake. Kwa lugha ya Ifumbo, alikuwa na dhahabu aliziuza ili kutibu tatizo lake. Kila mahali alienda, kama alienda hospitalini, inawezekana hata kama Biblia haijasema, inawezekana alienda hata kwenye uganga, inawezekana alienda akitafuta msaada. Nani wa kunisaidia? Nani wa kunitetea? Kama madaktari wamesema hili jambo haliwezekani, nani wa kunitetea? Biblia inasema miaka 12 yuko hapo anawaza itakuweje, anawaza nilikuwa na nyumba nimeuza, nilikuwa na magari nimeuza, nilikuwa na ng'ombe nimeuza, nilikuwa na mifugo nimeuza, nani wa kunitetea? Nasema haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya. Kwa nini usimpigie Yesu makofi? Pigie Yesu makofi. Biblia inasema akiwa amekata tamaa, akiwa amevunjika moyo, akiwa amekata tamaa, nani wa kumsaidia? Kama madaktari miaka 12 wamesema haiwezekani, nani wa kumtetea? Nani wa kumtetea? Naongea na mtu mmoja hapa, umefika mahali umekata tamaa kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya mapito yako, kwa sababu ya afya yako, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya mke wako. Nimeleta dawa, dawa yake ni Yesu Mnazareti. Yeye ni dawa, yeye ni dawa, yeye ni dawa. Mwambie jirani yako, yeye ni dawa. Akiwa amekata tamaa, inawezekana wakati huo alisoma gazeti, Biblia imenyamazwa. Inawezekana waandishi wa habari, inawezekana walimwambia yuko mfalme amekuja anayeweza kukutibu, Biblia imenyamaza. Inawezekana wenye umbea, unajua wenye umbea walikuwepo toka zamani. Inawezekana wenye umbea walimpelekea taarifa kwamba yuko mwanaume wa wanaume, yeye aliye mwamba, yupo aliyemponya Bartimayo, aliyemponya kipofu. Inawezekana Biblia inasema katika Marko ile sura ya 5 na mstari wa 25 hadi 34, Biblia inasema akasikia habari za Yesu, habari za Yesu. Biblia inasema akasikia habari za Yesu. Ninalo jambo mwana Ifumbo, inawezekana umesikia taarifa nyingi, inawezekana umesikia taarifa nyingi. Oh, ninalo neno jioni ya leo, iko taarifa iliyo njema itakayosaidia afya yako, itakayosaidia watoto wako, itakayosaidia maisha yako. Iko taarifa. Biblia inasema huyu mwanamke akaanza kuchukua hatua, akasema nitakwenda, haiwezekani, potelea mbali nipigwe mawe, potelea mbali nisemwe. Nyakati zile historia inasema mtu aliyetokwa na damu alitengwa na jamii, alitengwa na jamii, alionekana ni najisi, alionekana ni mtu hafai, alionekana ni mtu ambaye hafai. Unajua Yesu anapoingia katikati ya mtu, hata kama Ulidharauliwa kiasi gani, Bwana analeta heshima. Pokea heshima ya Yesu, pokea heshima katikati ya ndoa yako. Nasema pokea heshima. Wanaopiga makofi wanapokea hiyo heshima. Wako wapi wanaojua kigelegele hapa? Biblia inasema alipofika huyu baba, huyu mama akakuta Yesu ana watu wengi. Hebu gonga na mtu mmoja, mwambie Yesu ana watu wengi. Mwambie jirani yako, mwambie Yesu ana watu wengi. Ukikataa kuokoka, jiwa wanaokoka. Ukikataa kuokoka, oh, kiwanja wanaokoka. Ukikataa kuokoka, oh, makongolosi wanaokoka. Yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu mtenda miujiza. Huyu mama akashangaa, nilikuwa wapi wakati wote huu? Nilikuwa wapi? Mwambie jirani yako, nilikuwa wapi? Unajua kuna wakati mwingine unasubaa kila siku, wewe ni kuvaaga tu nguo za jikoni, hujawahi hata kujitoaga out. Ndio maana unaibiwa mume wako wewe. Hebu mguse jirani yako, mwambie changamka, changamka, changamka. Bwana uongeze makofi mengi na vigelegele kwa Jehova aliye hai, aliye hai. Pigie Yesu makofi. Uchangamki. Nikikwambia Yesu mzuri Bwana, rafiki yangu Melkizedeki anajua tulikuwa tunavaa suruali pana. Yesu alipoingia, leo hii tunavaa kaunda sote, kila mahali tunapigiwa saluti. Oh, kila mahali tunapigiwa saluti. Yesu akikuingia Bwana analeta heshima Bwana. Nimemwona Yesu hajawahi kubadilika. Wanadamu wanaweza kafika mahala wakabadilika, wanadamu wanaweza kafika mahala wanaweza kabadilika, wanadamu uliowasaidia wanaweza kabadilika, majirani wanaweza kubadilika, lakini Yesu habadiliki. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye habadiliki Bwana. Eti nakata tamaa, nakata tamaa. Jirani amenisema yeye kataka tamaa, tunataka kufa, utakufa. Mume wangu ameshindwa kuninunulia nani nguo ya sikukuu. Unaacha kulala hata kwenye tandarua, mbu zinang'ata we, mwenzako anakoroma, yana anakoroma. Hebu mwambie jirani yako, na wewe mama, huu unachangamkaga sasa. Wewe kila siku unapita, wewe unapiga tu chapati kande, utaachwa. Hebu mguse jirani yako, mwambie hata kupiga mchuzi kande. Mwenzako akienda huko anaogeshwa, anabebeshwa, anabeba mgongoni. Hujawahi hata kumbembeleza huyo mwanaume. Ukimpokea Yesu atakufundisha kubembeleza mume wako. Ukimpokea Yesu, ya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunamhubiri Yesu asiyeshindwa Bwana. Akikupokea anakufundisha kupiga mswaki. Oh, ukimpokea Yesu anakufundisha kupiga mswaki, anakufundisha namna ya kuvaa. Ukimpokea Yesu Bwana anakufundisha namna hata kunyosha nguo. Wengine tulikuwa hata hatujui namna ya kuvaa tai. Yesu ni mzuri Bwana. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kama aliweza kumsaidia huyu mwanamke, Biblia inasema yule mwanamke alipoona watu akasema, siko tayari kuanza kujieleza, siko tayari nianze kujieleza. Yesu anakujua tofauti na vile unavyojijua, hata kujidanganya. Yesu anakujua kama vile, ndio maana alikufa kwa ajili yako, ndio maana alikufa kwa ajili yako. Oh, anajua mahali unapopita, anajua mazingira ulionayo. Kwa hiyo yule mama hakuanza kujitetea, akasema hapa ni kuchangamka tu, hapa ni changamka, hapa ni changamka. Akapenya mbele za watu, akapenya mbele Za watu. Akasema potelea mbali nipigwe mawe, potelea mbali nipigwe mawe, potelea mbali, oh, nifukuzwe. Akaanza kupenya, akasema siko tayari kuanza kujitetea. Biblia inasema alipoligusa vazi la Yesu, Biblia inasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Pokea kukauka kwa ulevi wako, nasema pokea hiyo.